Nimupende sana, nifanye ninaloweza kumuleta kwako, kumuleta kwako, kumuleta kwako, nifanye ninaloweza kumuleta kwako.
Vitabu vizuri mnakuwa navyo ninyi wanafunzi hapa, ama biro yetu inakuwa na vitabu vizuri kama vile dictionnaire. Watu wanafurahia kitabu cha dictionnaire, ni kitabu kizuri. Mnakuwa materme ambayo mnafurahia ninyi wanafunzi, hata walimu kuyatumia. Siku moja grand frère ambaye ninamfuata mgongoni, tulikuwa kwenye shule, wakamwambia aje mbele aombe kwenye sekondari, somo la kwanza. Leo ni troisième, première année, mais ni troisième ya zamani kwetu wakati huo. Mnasema leo ni première année. Sasa kaenda mbele kuomba, akatumia terme moja ya dictionnaire, nikashangaa. Akasema hii kitabu kumbe ni kitabu kikubwa sana. Akasema alipoanza kuomba akasema notre Dieu majordome. Nikajiuliza hii terme ya majordome inatoka wapi? Yaani kuna vitabu ambavyo vinakuwa vya thamani sana, watu wanavipenda kama vile dictionnaire. Nilifurahia vitabu vingine kama vile Au gré des vagues, sisi wa zamani tunavijua, Au gré des vagues première année, Au gré des vagues deuxième, Maurice Grevisse. Yaani kujifunza Kifaransa vizuri kabisa na kukijua, hivyo vitabu vimetusaidia, ni vya thamani, ni vizuri. Lakini kuna kitabu kizuri kuliko vingine vyote, na kile kitabu si kingine ni Biblia. Ndio hii sasa hapa. Hiki ni kitabu cha ajabu sana, kitabu cha thamani sana, kitabu ambacho kina ujuzi hata vitabu vingine vyote vya duniani, akili ambavyo vinatoa, yule anayetoa akili hiyo anaonekana kwenye kitabu hiki Biblia. Ndio maana ni kitabu cha thamani sana. Kitabu hiki cha Biblia kinaundwa na vitabu 66. Kuna sehemu mbili kubwa za Biblia. Sehemu ya kwanza inaitwa Agano na ndiyo inaitwa Ancien Testament, Agano la Kale, na inakuwa na vitabu 39, Agano la Kale. Na Agano Jipya ndiyo inaitwa Kifaransa, Wafaransa wanasema Nouveau Testament, nayo inakuwa na vitabu 27. Kesho nitawauliza examen, nitakuwa na kado ya kupatia watu, mwenyewe atajibu, mwanafunzi mwema atapewa kado. Naanza kuwapatia examen mara moja. Nawaambieni kwamba Biblia ina vitabu 66, Agano la Kale na Agano Jipya, na Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Yote pamoja inakuwa vitabu 66, na ndio maana inaitwa Biblia. Katika lugha ya Kigiriki Biblia inakuwa kuonesha kwamba ni vitabu vingi kama vile Biblos, yani biblioteki, vitabu vingi sana. Biblia ina vitabu hivyo 66. Sasa Biblia hii imeandikwa na watu 40 tofauti, lakini Biblia hii ikaandikwa na watu hawa 40 katika karne 15, au niseme miaka 1500 ikiandikwa na watu tofauti 40. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba watu hawa hawakuishi pamoja, kuanzia Musa ambaye anaandika vitabu vitano vya kwanza. Mnakumbuka mimi nimesomea shule langu la kwenye makanisa, kwenye kanisa la Katoliki, walikuwa wanatufundisha nyimbo, savez-vous ce qu'il y a un, savez-vous ce qu'il y a deux, kisha unafika ku 5. Hein? Il y a 5 quoi? Ah, c'est bien. Il y a 5 livres de Moïse. Il y a 5 livres de Moïse. Hein? Il y a 4 évangélistes.
Il y a trois personnes en Dieu, il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Il y a donc 5 livres de Moïse. Musa ndiye aliandika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia. Sasa kuanzia kwa Musa yule unafikia kwa yule aliyeandika wa mwisho, yaani Yohane, mtume wa Yesu aliandika kitabu cha Ufunuo. Hivyo vitabu vyote wale waandishi wote tofauti 40 waliandika kwenye miaka 1500, lakini jambo la kushangaza wote wameelekeza mafikira yao fasi moja. Ndio maana tutajifunza pamoja tuone sasa kitabu hiki ambacho ni kitabu cha Mungu kimefikia watu namna gani. Swali la kwanza, maandiko matakatifu hapa Biblia kifungwa inaleta fujo, lakini fujo inaisha. Sawa. Kitabu kile ambacho ni kitabu cha Mungu, mafungu mamoja mamoja tutasoma hapa kwa kukomboa muda, ni kwamba kitabu cha Biblia inaitwa kitabu cha Mungu. Ukisoma Isaya 34 fungu la 16, neno hili kitabu cha Mungu utakipata hapo, kitabu cha Bwana. Ama neno la Mungu, Luka sura ya 8 fungu 21, maandiko matakatifu, barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo sura ya 3 fungu la 15. Sasa swali nilikuwa nasema Biblia, mtu akiwauliza Biblia kitabu hiki kilichoandikwa na watu 40 kinachoundwa na vitabu 66, kuna Biblia zingine tutawaonesha hapa. Nina Biblia nyingine ambayo ina vitabu 72, 72. Ile Biblia ina vitabu vingine ambavyo vimeongezewa ndani ya Biblia, lakini Biblia ambayo inakubaliwa na Waprotestanti wote, yaani wale wanaokana mafundisho ya uongo, Biblia hiyo wanaoikubali ambayo imekubaliwa na baraza inayoitwa Canon Biblique ni vitabu 66. Nitawaonesha ile kitabu ingine, vitabu zaidi ya 66 nitawaonesha. Sasa je, hivi vitabu 66, Biblia hii ilifikia wanadamu namna gani? Ngoja nitafute, kuna msomaji ambaye, maana unabii wowote haukuletwa kwa mapenzi ya mtu, lakini watu walisema yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani wale watu 40 wote walioandika Biblia hawakuandika maneno yao, waliandika maneno wanapoongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inaitwa neno la Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Tutajifunza hayo. Roho Mtakatifu ni Mungu na ni yeye aliyeongoza waandishi. Sasa Biblia ni kitabu chake, kitabu cha Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu aliongoza walioiandika. Swali la pili nasema ni sehemu ngapi za maandiko zilizoandikwa kwa uongozi wa Mungu? Sehemu ngapi? Sehemu gani? Hebu tuangalie pamoja barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo sura yake ya 3 fungu la 16. Ni sehemu gani? Hebu tuangalie barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo sura ya 3 fungu la 16. Tuanze kwenye fungu la 15, inaandikwa hivi: na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu yanayoweza kukupatia akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. 16 nasema kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu juu ya makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa mafundisho katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, ametengenezwa kabisa kwa kila tendo jema. Hapa fungu la 16 nasema kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu mwenyewe. Yaani hakuna sehemu ya Biblia ambayo sisi tunakanusha na kusema hii ni agano la kale inatupwa. Hapana. Iwe agano la kale, iwe agano jipya, yote ni maandiko matakatifu ya Mungu na yamevuviwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni maandiko ambayo Mungu mwenyewe aliandikisha kupitia uwezo wake wa Mtakatifu. Yaani kila neno linalokuwa ndani ya maandiko matakatifu limeandikwa Kwa uongozi wa Mungu mwenyewe. Ndio maana hakuna sehemu ya kupuuzi. Niwaambie ndugu na dada, unaposoma Agano Jipya linakuja kueleza vizuri Agano la Kale. Yaani ni Biblia inajazana. Agano la Kale mambo mengi yanakuwemo, Agano Jipya limekuja ili likayaeleze vizuri. Na ndio maana usitenganishe Agano la Kale na Agano Jipya. Yote ni neno la Bwana, ni neno la Mungu. Sasa swali linakuja, ni maandiko gani ya Biblia yaliyoandikwa na kidole cha Mungu mwenyewe? Ngoja nitofautishe hapa vizuri. Tumeona kwamba watu 40 tofauti katika miaka 1500, yani karne 15, mmoja alikuwa akiandika, muda anapofika na kufa, mwingine naye anaandika na mwingine anaandika. Sasa ile baraza ya Canon Biblique ikaweza kukaa ikakusanya vile vitabu vyote vya Agano la Kale na Agano Jipya vikawa pamoja kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini swali linakuja nasema, ni maandiko gani ya Biblia yaliyoandikwa na kidole